Insta na Facebook za Coca-Cola. Unalifahamu hilo? Ni mchongo mkubwa ambao kila siku washikaji zetu wanapata mizawadi kutoka Coca-Cola. Hapo hapo ulipo, ingia Facebook au Insta, tafuta page ya Coca-Cola Africa. Ehe, unaziona hizo picha zenye pozi za kujiachia achia? Yes. Na wewe jimwakue kwa pozi za kujiachia achia, kisha post Insta au Facebook, weka hashtag ya onja msisimko au tag Coca-Cola Africa. Mwisho wa siku mshindi atapatikana mwenye picha kali ya siku na Coca-Cola itamshushia mizawadi. Usipitwe na msisimko huu. Coca-Cola, onja msisimko. Mimi kama mteja wa Vodacom kwenye simu yangu napiga nyota 149 nyota 03 alama ya reli na ninapata kile ninachokipenda. Ni rahisi tu, hata wewe unaweza ukafanya hivyo kwenye simu yako, bonyeza nyota 149 nyota 03 alama ya reli na wewe upate kile unachopenda. Ofa hii ni ya kwako tu, inayokupa kile unachopenda kulingana na matumizi yako. Vodacom ndio mtandao unaokuelewa wewe vizuri mteja. Endelea kufaidi ofa hii ukiwa na laini yako ya Vodacom, na kama una laini ambayo hujaitumia kwa muda mrefu, iweke sasa hewani ufaidi ofa hii mahususi kwa ajili yako wewe, yani ya kwako tu. Kwenye simu yako bonyeza nyota 149 nyota 03 alama ya reli ikupe kile unachopenda. Vodacom, power to you. Oyo, nitakupigia noma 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 baadaye. E bwana, ndugu zetu wawakilishi wa shirika la wambea nchini Uganda wamezua mambo. Hiyo ni baada ya kuhoji kuhusiana na mwanadada shemela wetu Zari the Boss Lady, eti lakini ana mtoto mkubwa mwenye umri wa miaka sawa na ndugu yetu Diamond Platnumz, na amekuwa akificha taarifa kuhusiana na mtoto huyo ambaye eti mbele za jamii humuita ni mdogo wake.
Hello.
Halo Shemela Zari, mambo freshi?
Poa, mambo.
Tumekumisi sana mashemela wako, uko poa eh?
Uko poa?
Unaongea na shemela wako kwa Diamond Platnumz, mwakilishi wa shirika la wambea duniani Shilawadu. Naitwa Gossip Cop Sudi Brown hapa.
Okay.
Kwanza kabla ya yote, hongera bwana, nasikia kumbe una mtoto ana umri sawa na Diamond wako.
Mwenzangu je, nimegundua leo. I didn't know, but now I know.
He, kwani huu ni uvumbuzi kivipi?
Ah, nimegundua leo na mtoto mkubwa, sijui baba yake ni nani huyo. I'll know the details as time goes by.
Unacheka tena. Kwa hiyo Tiffah kumbe sio mtoto wako wa kwanza wa kike, ni mtoto wako wa pili wa kike inasemekana. Lakini
No, mi mbona sina mtoto mwingine wa kike? Mbona na Tiffah tu.
sasa mbona ndugu zako media ya Uganda Scoop wanasema kwamba una mtoto mwingine mkubwa wa kike?
Sudi Brown, wachana na watu wenye hawana akili. Ule mvuta bangi wachana naye.
He, mvuta bangi?
Ule anatafuta kiki, yani anapoteza divorce yake, hasira zake ananitolea mimi. Just leave her alone. Ndio unaona simpi attention. She doesn't deserve my attention. She has her own drama going in her life. Ninamwona saizi anahangaika na maisha. Wachana naye huyu.
Nani huyo niachane naye?
Wao watu wa mjini wenye hawana akili.
Kwa hiyo Zuleha ambaye tulitambulishwa kwamba ni mdogo wako, ni mdogo wako kweli na sio mtoto wako kama mitandao inavyosema eh?
Sudi Brown, wachana na hiyo maneno. Mimi sina mtoto wa kike mkubwa, sina. Watoto wangu watatu wa boys na waonyesha kila siku, yani kila mtu anajua watoto wangu wa boys watatu na T. So hayo mambo mengine,
Umewahi kunukuliwa ukisema kwamba watoto wako wawili wanapenda soka, mmoja anapenda masuala ya muziki. Tiffah haijulikani kwa sababu mduchu. Mpaka hapo inatimiza idadi ya watoto wanne ambao unao. Sasa huyo ambaye ulisema kwamba anapenda fashion ndo yupi? Au ndo huyo dada yao aliyezaliwa mwaka 88 unayemficha? Inasemekana lakini eti
unajua watu wengine when they don't understand English vitu vyao wanavitwist. Nikisema fashion designer na Na nimesema fashion designer na nini, yani it's two in one, unaelewa? Wewe yani anapenda nguo alafu anapenda music. So yani hiyo it's one combination. And then the other two wanapenda soka. That's it. Lakini English I think is a problem to some people. Na the way wana understand vitu zao it's just something else.
Kiingereza ni tatizo kwa watu, ndio maana wakamwelewa vibaya, ndo Zari anavyosema. Kwa hiyo Katifa ni ka socialite, eh?
Nika nini?
Katifa ni ka socialite.
Ah, jamani, my kid is not a socialite. Jamani, mwache. No, no, no. My child is not a socialite. Jamani, mkawache kati kangu.
Nasikia umemkomalia Diamond amnunulie nyumba Tifa huko South Africa, urithi wake mapema.
Ah, jamani, Soudy Brown, mbona you want to know so much?
Hehe, nyumba inanunuliwa lini hiyo?
Mi sina habari, sina news mimi. Hiyo mambo mengine tusubiri tu.
Hivi una mahusiano gani na unaosemekana kuwa ni mchepuko wa Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto?
Ah, mahusiano gani tena?
Hivi ulifurahi alivyokuja kwenye birthday akawa anatamba ameshikilia bakuli la keki la Mama Diamond?
Ah, mi sijui hiyo mambo sio umetoa wapi. Pengine which you asking me doesn't even make sense to me at all.
Na hivi uko mbali, sinakuwa rahisi kuibiwa mumeo huku Bongo au?
Ah, hawezi kumuiba mume wangu. Mume wangu haendi anywhere.
Umesema Diamond haendi wapi?
Ni wazari, haendi popote. Hiyo yote wataongea tu. Yani Soudy Brown wameongea, ever since I came into his life, they're talking, wanaongea na bado wataongea. Lakini that's life. Yani life yako ikiwa ishakuwa kwenye public, you should expect anything. Mambo mengine kuza, mambo mengine itakuwa ukweli and everything. But at the end of the day, it's not up to what social media people are saying. At the end of the day, it's what's between us and the relationship. That's the most important thing mimi naona. So hayo mambo mengine, we don't even pay attention.
Haupatani na mkwe wako, ni kweli?
Na Bisanura.
Mama Diamond.
Na Bisanura iko poa, watu ndio wanakuza mambo kwenye Instagram.
Na wanafamilia wengine, wifi zako?
Wote we are okay. Mbona umekuja da, we were okay na nini nini. We were very okay. Now we are still okay. Mi mambo mengine hiyo naisikia tu pia. Sisi wote tunashangaa. Hata mama naonaga huko anawajibu, mbona mnakuza mambo hivi?
Ni follow Instagram.